Kwanza changamoto kubwa iliyopo hapa ni mabadiliko ya mchoro. Kama tunavyofahamu hapo awali jengo hili lilikuwa ni OPD, lakini kutokana na ushauri ambao tulipata kutoka kwa ofisi ya mkoa tukishirikiana na mkuu wa mkoa, tuliona kwamba ni vyema tukabadilisha kutoka OPD na kuja kuwa jengo la mama na mtoto kutokana na uhitaji wa wananchi hususan kina mama. Changamoto nyingine hapa ni uwepo wa maji wakati tunaanza msingi. Eneo la Mwanza kama tunavyofahamu lina maji mengi sana. Ukichimba chini mita moja unakutana na maji. Kwa hiyo hapa tulikutana na mkondo mkubwa wa maji, kwa hiyo ilipelekea kubadilisha design. Mradi huu utakapokamilika utaboresha huduma ya afya kwa wananchi hususan wakina mama na watoto. Utapunguza msongamano wa wagonjwa uliopo sasa, ambao kwa mradi huu utakapokamilika utaweza kuwa na vitanda 261. Lakini pia utapunguza vifo vya kina mama na watoto.
Watu wameiba, alafu tunatafuta mtu dhaifu, tunambebesha kesi. Haiwezekani OCD. Sasa wanyonge wote hao watapotea mtaani, yaani tutabaki sisi tu. Eh? Kama ni mkuu wa mkoa kaiba ile simenti, mkamate. Tatizo liko wapi? Lakini haiwezekani unakuja hapa imeibiwa simenti, sijui umeibiwa kalamu, meneja wa TBA, unamwacha, unamuona mlinzi kakaa pale anaganga njaa, unambeba. Haiwezekani nchi, yaani watabaki nchi hii, watabaki mtaani wakuu wa mikoa tu na maOCD ndio wanatembea barabarani. Watu wote tunawaweka butini. Haiwezekani bwana. Hebu chunguzeni vizuri. Hii simenti irudi, mimi natoa wiki moja. Mimi habari ya mahakamani inanisaidia nini? Sisi hili jengo ni la mama na mtoto. Unaelewa kitu kieleweke. Hili sio jengo la kesi. Kama si ya kweli, achane nayo. Lakini kama ni ya kweli, mnataka kurahisisha hii kesi, kuwakamata walinzi. Sasa mlinzi ana nguvu gani? Mlinzi ana nguvu gani? Na kila mlinzi ni mwizi. Hivi pale kwa mkuu wa mkoa kweli mlinzi ana uwezo wa kuiba pale? Sasa Mheshimiwa Rais anatoa fedha ya maendeleo, lakini lazima kazi ziishi. Sasa mlinzi wetu wa TBA imekuwa ni mgogoro. Yaani hutakiwi kuona ndani ukipita hapa kwenye corridor. Wewe unasema reflection ya nje. Manake watu wakisema reflection ya nje, hata manake wakiwasha taa, hata kama nje hamna reflection, wakiwasha taa utaona ndani. Kwa hiyo sio hii. Na kioo chenyewe chepesi sana. Kwamba inaonekana walinzi wameelemewa na hii kesi kwa sababu wao ni wanyonge. Sasa maelekezo yangu kwa OCD yako wazi. Wafanye uchunguzi wa kweli. Kama ni walinzi wamehusika, wabebe huo mzigo. Lakini kama kuna mtu mwingine yote asiogopwe, hata kama ni mkuu wa mkoa, kama amehusika kupotea kwa hiyo simenti, naye ahusike. Sasa mimi nimetoa rai, siko hapa kuwasafisha wale walinzi, lakini nataka haki itendeke, asionewe mtu kwa sababu ya unyonge wake.